Rafiki yeyote, kwa sababu yeye kwake ni kama kila wakati ni wakati wa kurefresh. Hakuna wakati wa kufanya kazi, yeye ni muda wa kurefresh muda wote. Kwa akipata mtu wa kumtoa out anatoka out, akipata mtu wa kumbring in anakuwa brought in, si ndio hivyo eh? Sasa alitolewa nje anarudishwa ndani. Ni sawa watu wa Mungu, mnanielewa ninachofundisha? Ili usiende popote, ili usiwe na rafiki yeyote, ni lazima ujue unakoelekea. Ndio maana nawaambia hivi, kabla hujatafuta rafiki, amua kwanza mwisho wako. Sawa sawa? Amua, chagua hatima yako kwanza, alafu mtafute mtu wa kukusaidia kwenda huko. Sawa sawa? Yaani ukifika shule mwanafunzi unataka A. Kwanza amua nataka A, tafuta mtu ambaye ana uwezo wa kupata A darasani, awe rafiki yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukifika kanisani unataka kuwa mwombaji. Ulishaamua hatima yako unataka kuwa mwombaji, tafuta mwombaji kanisani. Utakuwa mchungaji kama mimi, nitafute mimi ukifika kanisani. Kwa unaanza kwanza kuamua hatima yako. Ukishaamua hatima yako, unaanza kutafuta watu, kwa sababu nimewafundisha Mungu huwa anatumia watu kusaidia watu. Na shetani pia anatumia watu kuangusha watu. Ukikutana na mtu asiye sahihi anakuangusha, ukikutana na mtu sahihi anakusimamisha. Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini kuna watu hawajui kama wanasimama au wanaanguka kwa sababu hawajajua hatima yao. Tatizo ni kwamba hujajua unakoelekea. Ndio maana unaweza ukaopti vyovyote. Unaweza ukachagua rafiki yeyote, haujajua unakoelekea. Bwana asifiwe. Usipojua unakoenda, hamna maandalizi yoyote unayofanya. Usipojua unakoenda, hauna maandalizi yoyote. Jamani, kuna mtu huwa anajiandaa kutoenda popote. Yaani uko busy tu unajiandaa alafu hauendi popote. Inawezekana hii? Preparation is only possible when you know where you are going. Preparation is only possible when you know where you are going. Asiyejua anakoenda hana maandalizi. Bwana asifiwe. Lakini ukiamka tu ukaanza kuplani, nataka niende Mwanjelwa, yako maandalizi. Nitatokaje hapa paka Ituta? Nitatokaje Ituta paka Mwanjelwa? Sasa Bwana asifiwe. Nataka kwenda Dar es Salaam, yako maandalizi. Alafu angalia kwa kadiri ya vile mtu anavyoenda mbali zaidi, ndivyo maandalizi yanakuwa makubwa zaidi.